Yesu apewe sifa. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, na wasalimu kwa upendo wa Mungu. Ningetaka tusome maandiko ya Mungu katika Zaburi 24. Zaburi 24 kuanzia mlango wa 3 mpaka mlango wa 4. Neno la Mungu linazungumzia mtu wa mikono misafi ama mikono michafu ama moyo safi. Yaani ni nani atakayeenda pale patakatifu ama milimani ya Bwana na kuita Mungu na akamsikia? Ni ule mtu ako na moyo safi na mikono safi. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha tusome 3, inasema hivi: ni nani atakayepanda katika milima ya Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Ni mtu yule ana mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Ati ni ule mtu ana moyo safi. Ule mtu ajionyeshi, ule mtu ajigambi, haoni ni yeye anastahili. Mtu mwenye kubondeka na kunyenyekea. Haleluya. Ule mtu ako na moyo safi na kunyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ule mtu ako na mikono misafi ndio anaweza enda pale patakatifu na pale kwa mlimani na akaita Mungu na akamsikia. Na ndio anaweza enda pale akaombea nchi na nchi ikapona. Na ndio anaweza enda pale akaombea hata wachungaji na wakasimama tena. Ule mtu ana moyo safi na kunyenyekea. Bwana Yesu apewe sifa. Na ule mtu mikono yake ni safi. Lakini unakuta nyakati hii mikono yetu imekuwa chafu, hata tuwezi inua juu. Hatuwezi inulia Mungu mikono yetu, maana tumechafua mikono yetu. Anasema ni ule mtu ako na mikono safi, lakini unakuta wengi wameenda kwa wachawi, wameshika uchawi na mikono yao. Wengi walitoa mimba kupitia mikono yao. Wengi walipiga watoto wa yatima kupitia mikono yao. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana hata ukiinua mikono yako juu, Mungu anasikia ni kama harufu ya mafi. Hawezi hata kukaribia. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wengi hata wanafanya masturbation kupitia mikono yao. Mikono imekuwa bibi zao na mabwana zao. Bwana Yesu apewe sifa. Unakuwa mtu wa kushika uchafu. Unaiba kupitia mikono yako. Unavunja kupitia mikono yako. Unaharibu ndoa za watu kupitia mikono yako. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Mungu liinuliwe. Kwa hivyo mtu mwenye atakayeenda mbele ya Mungu na Mungu akamsikia ni yule mtu ana moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kubondeka, na ule mikono yake ni safi. Mungu anabariki mikono ya mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Mikono ni baraka. Jina la Mungu liinuliwe. Na ndio unakuta unaweza patia mtu idea akafaulu, lakini wewe hauwezi faulu. Unaambia Mungu, mtu fungua biashara fulani, anafungua anafaulu, na wewe ukifungua haiwezi faulu. Ni kwa sababu mikono yako imebeba laana, mikono yako imechafuka. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna kitu Mungu anachukia kama kutenda dhambi. Dhambi ndio zimetuma uso wa Mungu ukae mbali na sisi. Haleluya. Jina la Mungu liinuliwe. Kuiba ulitumia mikono yako. Kuharibu ndoa ya watu ulitumia mikono yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenda kwa waganga kushika mambo chafu ulitumia mikono yako. Jina la Mungu liinuliwe. Hata kuna watu wanafanya usherati kupitia mikono yao. Hata kuna watu wanachafua mili zao kupitia mikono yao. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio mambo yako haiendi vizuri. Unashika pesa haziwezi endelea. Maybe hata ulimwaga damu. Kumwaga damu sio lazima uwe mtu akiwa mzima. Hata kutoa mimba, hiyo umemwaga damu, umemwaga damu yenye haina hatia. Na ndio unakuta hata ukienda mbele ya Mungu, hata ukifunga, hakuna kitu yako inaweza endelea. Hauwezi faulu. Ni kwa sababu mikono yako ni chafu, na ndio maana Mungu anakaa mbali na wewe. Sio kwamba Mungu hakupendi, lakini umetenda dhambi. Ni wakati wako wa kutakasa mikono yako. Chochote ulifanya kupitia mikono yako, ambia Mungu akusamehe. Maana anasema mkijua dhambi zenyu na mnyenyekee, mimi nitasikia nikiwa mbinguni na nitawasamehea na nitaosha dhambi zenyu. Bwana Yesu apewe sifa. Ambia Mungu atakase mikono yako na akupatie moyo safi, akuondolee kiburi, akupatie hekima. Usikuwe mtu wa kujisifu. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha watu wakusifu na Mungu akubariki, na Mungu anawapenda, ndio maana anataka muendelee. Takasa mikono yako. Angalia kwanza uzaliwe, umeshika nini ama umefanya nini kupitia mikono yako, ili Mungu akubariki na be blessed.